Lugha fulani za kutegeana tegeana, kusakiziana nini, kuhamishana nini, ili hata mwanasheria angekuja hapa. Yupo mwanasheria? Emwite. Mimi huwa hapa hapa fasta fasta, aje tuelezee sheria ndogo ziko wapi na ameeleza nini. Cheni ujinga ujinga huu. Hatutakwenda mwendo mmoja. Wewe uliambiwa tangu tumekaa hapa tarehe ngapi hapa? Mmekata Oktoba mwaka 2021. No, I mean, mwezi wa 7 mpaka leo. Afadhali ungesema tuko kwenye hatua ya matangazo, kutangazia umma ili utuletee maoni. Maoni yanakusanywa, yeye anakuja kukompauli maoni ya kila kijiji kwamba sheria ndogo hapa tutakula muhogo, hapa tutalima viazi, hapa tutafanya mafunzo kwenye shule za msingi, hapa nini. Yaani kila mmoja anakuja na nani yake bwana. Sitaki kusema hapa sheria ndogo ni copy and paste ya kijiji. Wewe unaweza ukalingana na nani vijiji vya Mwanza huko Sengerema. Wezi wanakula samaki hapa huko. Kijiji kizima ukaombewa wale samaki wanafanya. Sikopi na kupesti bwana. Au sio afisa mipango? Hey. Kwa hiyo msiwe na lugha za kucheleweshana kwenye mambo ya utekelezaji. Usikubali. Msikubali, mshauriane. Kama ni bosi wako mwambie, lakini bosi, hebu sasa hapa we, hebu nipe tarehe mpaka lini utakuwa umeleta huo mwongozo. Hebu niandikie saini hapa. Ana saini hapa. Alafu dedi wenu mnaye, DC wenu mnaye. Bwana DC, tumesainiana na mtaalamu fulani 1 2 3, niwaambia 1 2 3. Nikija huko nikumbane naye. Sio mnategewa tu. Hata jana nimepita sehemu fulani nimekuta mtego mmoja, nitakuja kukueleza. Sio vizuri. Hatwendi. Au nyinyi wote kamati nyinyi mnakubaliana kweli turuke hili kwa sababu tunangoja sheria ndogo itengenezwe na mtu mwenye akili huko ndio atushushie si tukopi? Ndio mnakubaliana? Jamani, nyinyi wadau mnakubaliana na hilo? Hey. Dadi au mwenzangu unakubali? Ndio, afisa mipango.
Asante mwenyekiti.
Mwanasheria njoo.
Mwenyekiti, nilikuwa
Mpe kiti mwanasheria.
nikisoma kwenye utekelezaji hapa
Sogea hivi.
kuna
Sheria hizo zilipelekwa draft wizarani, si wizara
Sheria ndogo inaenda wizarani.
sheria ndogo ya halmashauri
Sheria ndogo ya halmashauri ya wilaya ilipelekwa halmashauri wizarani. Ehe, sawa.
wizarani kwa maana ya kitengo cha huduma za kisheria ofisi ya Rais TAMISEMI.
Sawa.
Mwongozo uliotoka kule, barua ambayo ilisaniwa na katibu mkuu, ni kwamba swala la lishe haliwezi kutungiwa sheria ndogo kwa sababu linakinzana na mambo ya kijamii. Wakawa wamesuggest kwamba kinachopaswa kufanyika ni halmashauri kujipanga na wataalamu wake kwenda kuelimisha jamii juu ya swala la lishe, lakini swala la lishe haliwezi kutungiwa sheria ndogo.
Lisitungiwe sheria ndogo.
Isipokuwa halmashauri kama halmashauri ijipange na wataalamu wake kwenda kufundisha wananchi, kuwaelimisha wananchi namna ambavyo wanaweza wakaondokana na hilo tatizo la lishe katika jamii husika.
Kwenda ku Sawa. Sasa sikiliza, simama hivyo hivyo. Wewe ndio ulivyotuambia. Simama. Nani wewe kwanza, nani mtendaji wewe?
Zinaweza zikatungwa. Kwa hiyo ndio nataka nirejee kwenye hizi vijiji ambavyo vimesema 126 ambavyo vina sheria. Akasema kutokana na mlolongo huo, kwa hiyo hapa hakuna sheria ambazo zinaweza kusema hivi vijiji vina sheria. Lakini haya ya leo nafikiri labda ameongezea tu mwanasheria, ila pia kurahisisha.
Mnaona watu wanavyopishana. Kaa mwanasheria, kaa hapa. Sasa sikiliza, au mwanasheria simama tena. Tueleze jinsi sheria.
Ni swala la kwanza mtu ambaye ni mwanasheria kutafuta au kufanya nani Kufanya kitu kinachoitwa draft ya sheria ndogo. Na namna sheria ndogo hiyo draft inavyoweza kupatikana kikawaida kabisa
Sheria ndogo ya kijiji. Turudi kijijini, sheria ndogo ya kijiji sio ya halmashauri, sheria ndogo ya kijiji.
Sheria ndogo ya kijiji yenyewe huwa inaanzia katika mchakato wa halmashauri ya kijiji. Halmashauri ya kijiji inachukua yale mapendekezo yake, inapeleka katika mkutano mkuu wa kijiji. Ikishapeleka katika mkutano mkuu wa kijiji, inaleta muhtasari ambao unakuwa una inputs zote zinazotakiwa. Kama hawana nani modo ya ile sheria ndogo, inabidi wailete kwa mwanasheria aiweke katika mfumo ambao itasomeka kama sheria ndogo kwa kutumia zile inputs ambazo ziko kwenye ule muhtasari. Thereafter ile draft ya ambayo imewekwa kwa mwanasheria ikishakamilika inarudishwa kijijini, ambapo anasaini mwenyekiti wa kijiji na afisa mtendaji wa kijiji. Baada ya hapo inarudishwa tena kwa mwanasheria. Mwanasheria anaingiza kwenye kamati husika ya katika ngazi ya halmashauri. Kama inahusu huduma za kijamii, kama inahusu kamati ya fedha, ataingiza hapo. Baada ya hapo anaipeleka katika baraza la madiwani. Kwenye baraza la madiwani ile sheria ndogo ikipitishwa, itasainiwa na mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Hapo tayari inakuwa imeshakuwa sheria ndogo.
Sawa kabisa.